Wanawake, vijana na wanaume wamejumuika katika eneo la Freedom Plaza kupaza sauti zao kuhusiana na masala mengi yakiwemo masala ya uzazi ambayo wanaona chama cha Democratic kimekuwa kikipigia upatu. Wako hapa pia kumuunga mkono Kamala Harris kama mgombea wa chama cha Democratic katika uchaguzi unaotarajiwa wiki ijayo. Baadhi ya watu tuliozungumza nao walikuwa na haya ya kusema.
I feel like she has to address Roe v. Wade.
Ninahisi kama anapaswa kuangazia uamuzi wa Roe versus Wade ili kuirudisha, na pia nadhani anapaswa kuzingatia zaidi mwelekeo wa watu, sera kama vile kupunguza bei ya makazi, kupunguza bei ya chakula na kutoa nafasi za ajira katika taifa hili.
I'm here because I'm a woman. I'm here because I am a person of color.
Niko hapa leo kama mwanamke na kama mtu wa asili na mtu ambaye amesikitishwa kwamba uchaguzi huu ni kati ya mtu ambaye ana uwezo wa hali ya juu, pengine mtu aliyejitayarisha zaidi, mwenye uwezo zaidi kuwahi kugombea nafasi hiyo, na huyo ni Kamala Harris, na kisha anashindana na mtu ambaye hafai kabisa kwa ofisi.
That women have rights and that no man should tell us
Kwamba wanawake wana haki na kuwa hakuna mwanamume anayepaswa kutuambia nini tunapaswa na tusifanye na miili yetu. Na niko hapa nikiwatetea wajukuu wangu wa baadaye au wajukuu zangu kwa mustakabali wao, kwa sababu yeye ni mwanamke na anaelewa na anaamini kile ambacho wanawake wanaweza kufanya na hahitaji mwanamume kumwambia cha kufanya.
Waandamanaji sasa wanakamilisha maandamano kwa kuelekea White House kupaza sauti zao zaidi na kuonyesha uungwaji wa mkono kwa Kamala Harris ambaye ndiye mgombea wa urais. Na hapo kesho wanatarajia kwamba Marekani watakapokuwa wanashiriki uchaguzi watamchagua na kuangalia mambo ambayo anayapigania. Hubbah Abdi, VOA, Washington DC.